Nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, gurudumu, vitu vyote pia.
Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu
Yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
nike
Itwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
kwake.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kwa namna ambavyo Mungu ametujalia kutupa neema hii, kama ambavyo upendo wa Mungu umekuwa katikati ya maisha yetu, kwa namna ambavyo Mungu ametujalia kutupatia neema juu ya maisha haya. Ukisoma Zaburi ya 148, Biblia inasema haleluya, msifuni Bwana toka mbinguni, msifuni katika mahali alipo juu. Msifuni enyi malaika wote, msifuni majeshi yake, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote, moto wa mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo na dhoruba uliotendao neno lake, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mielezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa. Wafalume wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake ni pekee yake limetukuka, adhama yake juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya, Bwana asifiwe. Watakatifu, tunayo nafasi ya kuona namna Zaburi hii inajaribu kuzungumza namna ambavyo tuna uwezo wa kumwinua Mungu na vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha namna Mungu alivyo mtukufu na alivyotukuka kwa namna mbalimbali. Ameeleza kuhusiana na maisha kwa namna ambavyo viumbe na wanyama vya majini na vya angani, wa viongozi wakubwa katika nchi, binadamu na watu mbalimbali, namna ambavyo wanaweza wakalitukuza jina lake kulingana na namna ambavyo Mungu ametuumba. Kwa hiyo ni asubuhi tena nyingine ambayo Mungu ametujalia kutupa sisi pia kuwa sehemu ya kumtukuza na kumuinua Mungu kwa namna ambavyo Bwana ametupatia.
Kwa hiyo tufike mbele za Mungu kwanza, tumshukuru Mungu kwa afya hii ambayo Mungu ametupatia sasa hivi, lakini pia tumuombe Mungu atupe neema kwa siku nzima ya leo kuyaona matendo yake makuu katikati ya maisha yetu, yale ambayo Mungu atatujalia kuyaona. Lakini pia tumuombe Mungu awe pamoja na sisi katika safari hii tuliyo nayo, atupeleke na aturudishe katika utukufu na mamlaka ambayo Bwana mwenyewe amejaliwa kutupatia. Basi tutafika mbele za Mungu sisi sote kwa pamoja, na mwisho tutamalizia na sala ya Bwana. Bwana asifiwe.
Viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao wafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu.
Leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tunavyoichukua hapa, tunachukua kila kitu, baadaye utaanza kukiona kwenye mitandao. Kwa hiyo sio bure kabisa. Kwa hiyo una uwezo wa kujieleza. Bwana